Kitu kinachofurahisha ni kwamba watu wameweza kujitokeza kwa wingi. Ni taswira ambayo inaonekana kutoka kaunti 41, kaunti ya Siaya, ambapo tunaungana naye moja kwa moja mwanahabari wetu Sam Ogina atujuze mengi zaidi. Sam, kama unatupata vizuri, ni yapi yanayoendelea kwa hivi sasa? Naona watu wamekuwa wengi na hivi sasa ikiwa ni saa 11 tu na dakika 32.
Shukran sana Lulu na Rashid katika eneo letu la studio huko Communication Center. Hapa ulivyosema, niko katika eneo bunge la Alego Usonga, katika kituo cha kupigia kura cha Ahindi Gardens, na hali ni kama hii unavyoona hapa asubuhi. Maybe just in the English language, vuvuzelas, drums and whistles. That was the order of the day. There was no sleeping, and as you can see, people really turning out already. Half an hour to go before the polling stations open. People have already turned up, and of course, just to try and exercise their democratic right. They were up early in this town. They said there will be no sleeping, there will be no leaving any woman or man behind, and that is the situation as you can see here in one of the polling stations here in Stream 2, Ahindi Gardens. Maybe let me just get to the first person on the line so that we understand what time they got here. Wewe ndio mtu wa kwanza ka...
Mimi ndio mtu wa kwanza kupiga hapa kura kwa stream 2.
Ulifika saa ngapi hapa?
Nilifika hapa saa 7.
Saa 7. Ulisema leo hulali?
Mi leo silali, leo lazima nipigie Raila Amolo Odinga kura.
Sawa sawa, shukran sana. Labda tuongee na mwingine hapa. Ndugu.
Yeah.
Wewe nawe?
Ah.
Wewe ni number 1 2 3 4 5.
Mimi ni number 5, lakini hii kitu ya baba lazima tuingize State House. Ehe. Na tuna expect vitu mobu kutoka kwake.
Ndugu, na wewe naona umejihami na
Mimi niko na risasi hapa. Nataka kufanya bunduki. Mimi naitwa Revman. Mimi sikulala. Mimi nilikesha hapo, ukiona pale kuna benches za kukaa. Mimi nilikaa tu hapo kuanzia saa 3 hadi saa nilikuwa namba 1, lakini nimeachiwa nafasi. Mimi nimekuja ukombozi wa tatu wa Raila Amolo Odinga Jakom ili tufanye ukombozi. Wakati ukombozi mtu hawezi lala kama wanaume. Ukiona line unaona wanaume kwa ndoko wengi kwa line, wamama kwa nyuma. Sasa nashukuru sana Bwana Ogina. Sia lazima tubadilishe Kenya, tubadilishe na Raila Amolo Odinga Jakom.
Wewe ni mkarimu sana, ulikuwa wa kwanza lakini umeamua wengine waende mbele yako. Kwa nini?
Sema kweli mimi nilikuwa wa kwanza, nikaachia huyo jamaa anafanyaga boda sana, nataka kusafirisha mama wenye wako nyumbani, walemavu na wenye wagonjwa. Sasa apige nini saa kura kwanza, niendelee na kazi yake. So mimi ni mkarimu sana. Ndio Ogina.
Nashukuru sana mama. Hapa huyu ndio mama wa kwanza kwa hii laini. Mama, labda wewe, huyu alisema alifika hapa saa 10, saa 7. Wewe ulifika hapa saa ngapi?
Mimi nilifika hapa saa 6. Nilikuwa natarajia mapema nipate namba ya kwanza ya mbele, tupige kura mapema, turudi nyumbani tufanye kazi yetu, tungoje marudio itarudi aje. Matokeo. Sasa tunafurahia, tuko kwa laini, wanaona watu wako wengi. Tunataka hii uchunguzi iende vizuri, tusikuwe na uchochezi yoyote, tufanye kazi kama kawaida.
Shukran sana. Well, Lulu, maybe we just take you in the polling station itself. As you can see, the polling officials here just doing their final logistical checkup with the party agents, with the candidate agents, just to ensure that when the polling station finally opens, it will be a smooth running of affairs here, from rubber stamps that are supposed to be stamping all the ballot papers. The ballot papers are here, and I believe this is the presidential ballot. And then, of course, they will be also electing their governor, they will be electing their women representative, members of the county assembly, and the senators. The ballot papers already having taken their position from, maybe if we just move right here, in that order. That is the governor, women member of the National Assembly, the senator, member of the county assembly, that is the MCA, member of the National Assembly, that is the MP, and of course, that critical vote, the presidential vote. And of course, at the tail end is the polling booth.
So that is how the setup here in this particular polling station, Ahindi Gardens, has been lined out. So maybe just go back outside and allow the polling officials to undertake their role without any disturbances. As you can see, the line really snaking its way to where your eyes could actually see to the farthest end. And of course, even as we do this, the ones who have lined up, they're those who have actually came here very early in the morning and actually just seated waiting for the exercise to begin. Maybe we speak to one or two before we hand over to you. Wacha tuongee tuna naona wamama hapa wameketi, wako tayari. Huyu yako kwenye simu. Mami, labda wewe ulifika hapa saa ngapi na uko tayari?
Mi nilifika hapa saa 10:30. Niko tayari, niko tayari kabisa.
Na, labda mmoja hapa pia naona mama hapa, wewe ni labda mimi naweza kuita nyanya, lakini leo hii umeamua huwachi nyuma.
Ndio.
Unaitwa nani na labda ulifika hapa saa ngapi na kwa nini?
Naitwa Cipro Solel, nilifika hapa saa 10:30.
Ulisema usingizi si leo.
Usingizi hakuna leo mpaka nipige kura.
Kura ya leo ina umuhimu gani kwako? No, kwa sababu uko hapa mapema sana.
Itakuwa na umuhimu sababu itabadilisha maisha yangu.
Asante sana. Well, Lulu and Rashid, that is the situation here in Siaya. Of course, I will be crisscrossing to various parts of this vast county. It is a county that is actually on the pedestal of history, if at all. One of their sons here, Raila Odinga, becomes the president. He is attempting for the fifth time to become the president of the Republic of Kenya. This time round, residents, as early as they've turned out here, say that probably this is their surest bet, if ever, that has ever come closest in this region. And of course, as we say, Siaya County has 533 registered voters, and of course, those are the people that the residents here say they do not want any vote not cast, and not unless of any eventuality probably, but that is the situation. We'll be crisscrossing to, of course, various polling stations just to see the situation here in Siaya County. Oburu Odinga will be voting in Bondo. We understand that better yet, the gubernatorial candidates led by Siaya Senator James Orengo will also be voting at around 9:30 in the morning. Nicholas Gumbo as well at around 10. So those are some of the individuals that we also be looking out for, as much as, of course, this exercise is wholly driven by the people of Siaya County when they make their decision, of course, on which leaders are going to lead them in their various respective positions, and of course, who their choice will be in terms of the presidential candidate. So back to you at the Communications Center, Rashid and Lulu.